Baada ya Sir Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, lakini pia na Rais Emmanuel Macron kutamka hadharani kwamba wanataka kulitambua taifa la Palestina, Giorgia Meloni, waziri mkuu wa Italia, anapinga kuitambua Palestina kabla ya kuundwa rasmi. Waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni anaungana na Marekani pamoja na Israel kupinga uamuzi wa kulitambua taifa huru la Palestina kabla ya kuundwa kwake. Huenda ni jambo lisilokuwa na maana kwa upande wake, kama ambavyo ameeleza. Mpango wa kulitambua taifa la Kipalestina sasa ni zaidi ya mataifa 140 ambayo yanalitambua ama yanataka kulitambua taifa hilo la Kipalestina. Na moja kati ya sababu zinazotajwa kwamba kwa nini taifa la Kipalestina linapaswa kutambuliwa ni katika kuondoa mgogoro uliopo sasa kati ya Israel na Palestina, mgogoro wa karne nyingi zilizopita. Mgogoro huu ambao unahusishwa na masuala ya kidini ni mgogoro ambao wakati huu umeyahusisha mataifa ya Magharibi, lakini sasa mataifa hayo ambayo yalikuwa yanatambua upande mmoja wa Israel wanataka kulitambua pia taifa la Kipalestina. Mpango huu umekuwa ukipingwa na mataifa makubwa kama vile Marekani, lakini kupingwa kwa mpango huu ni kwa sababu ya kile kinachotajwa na wachambuzi wa mambo wa Mashariki ya Kati kwamba ni kulipa uhuru zaidi taifa la Israel na kuteka maeneo mengi zaidi katika upande wa Palestina. Hadi wakati huu kuna mpango wa ujenzi wa nyumba zaidi ya 1000 katika eneo la Ukingo wa Magharibi, ambapo bunge la Seneti la nchini Israel limetambua kwamba maeneo ambayo ni ya upande wa Ukingo wa Magharibi yawe sehemu ya Israel, na huo ndio mpango. Tel Aviv na eneo kubwa katika Tel Aviv lipo chini ya mamlaka yao na lilikuwa ni sehemu katika upande wa Palestina, lakini wakati huu baada ya kuondolewa kwa Waarabu ambao ndio wenye eneo hilo kwa maana ya Wapalestina, sasa eneo hilo tayari linatambuliwa kama moja kati ya maeneo ya upande wa Israel. Giorgia Meloni, waziri, ameliambia gazeti la kila siku la nchini Italia la Repubblica kwamba anaunga mkono kikamilifu kuundwa kwa dola huru ya Palestina, lakini hakubaliani na njia ya kuitambua kabla ya kuanzishwa rasmi. Yeye kwanza anaunga mkono kuundwa kwa Palestina, lakini anapinga wakati huu kulitambua kama taifa. Amesema njia hiyo ya kuitambua Palestina kupitia makaratasi pekee inatengeneza fikra ya kuwa tatizo lililopo limetatuliwa, kinyume kabisa na uhalisia. Matamshi hayo ameyatoa baada ya Ufaransa kutangaza wiki hii nia yake ya kulitambua rasmi taifa la Palestina ifikapo mwezi Septemba. Uamuzi huo uliokosolewa vikali na Israel na Marekani umetangazwa katika wakati shinikizo la kimataifa linazidi kuongezeka kutaka vita vya Gaza vikomeshwe mara moja. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kuyajua mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.